Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu na ndugu walimu ambao mko pamoja hapa katika msikiti wetu wa Kidoti Jitimai, kuliani kwangu yuko Sheikh Saidi Nyange na mimi ninayezungumza hapa jina langu Hemed Rashid Suleiman, na pembezoni mwangu yumo Mbarku Kambi. Chuo changu mimi ni amiri wa jumuiya ya kufisha Qur'ani Zanzibar kanda ya Mfenesini, lakini pia ni amiri wa kundi B katika jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar. Tupo hapa msikitini kwetu Kidoti Jitimai kwa ajili ya kuonana na Sheikh Saidi kwa fikra ile ile ya kuizungumzia Qur'an kuhusu vijana wetu waweze kuihifadhi katika maeneo mbalimbali na waweze kuifanyia kazi. Baada ya shukurani za Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya maelezo hayo mafupi, tunawaomba Waislamu mbalimbali, kwanza kila eneo tutafanya mashindano yetu makuu ya kanda katika msikiti wa Kidoti Jitimai siku ya Jumapili tarehe 12 hapa katika msikiti ambao mnatuona muliopo sehemu mbalimbali ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Tunawaomba Waislamu waweze kuhudhuria kutoka kila maeneo kuja kuangalia vipaji vya wanafunzi waliohifadhi Qur'ani katika nchi yetu na katika maeneo yetu ambayo yako tofauti, ambayo watoto wetu watasoma Qur'ani kwa hifadhi. Tunaomba tuujaze msikiti huu kwa kupata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema, inaposomwa Qur'ani nyamazeni muisikilize ili mpate rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawaomba Waislamu kwa heshima zote na unyenyekevu mkubwa, maeneo mbalimbali, kike kiume, waweze kuhudhuria mashindano yetu haya ambayo tunayafanya katika msikiti huu siku ya tarehe 12 siku ya Jumapili. Tunawaomba, bila shaka tutakuwa pamoja inshallah katika kuangalia mashindano yetu haya makuu. Mashindano yetu haya yameandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar kwa maeneo mbalimbali. Mashindano yetu yatahudhuriwa, yatashirikisha wanafunzi kutoka kanda ya Tumbatu, Matemwe, Mfenesini na Bububu. Tunawaomba Waislamu sehemu tofauti waweze kuhudhuria hapa, hasa katika mkoa wetu wa Kaskazini, wilaya ya Kaskazini na wilaya ya Kaskazini B, na Waislamu wote kwa jumla inshallah tunakuombeni muweze kuhudhuria. Na vile vile kila atakayetoa sadaka yake kuchangia jambo hili, basi Sheikh Saidi Nyange yupo hapa, tunamwakilisha aweze kutupokelea, kisha atatukabidhi, kwa sababu kuna watu wataguswa na jambo hili, pengine wanataka watoe michango yao mbalimbali kuhusu kulifanya jambo hili liwe vizuri. Kwa hiyo akitokezea watu, basi tunawakabidhi kwa Sheikh Saidi Nyange waweze kutupokelea na aweze kutupokelea, na kisha atatukabidhi sadaka yoyote ambayo Waislamu mtataka kuchangia au mtaka kupeleka mbele, na nyinyi mkoona mtaka kuchangia jambo lolote katika kheri hii, basi inshallah tunakuombeni muonane na Sheikh Saidi Nyange ambaye ni kiongozi wetu katika msikiti wetu huu inshallah. Baada ya maelezo machache nitampa ndugu yangu hapa Sheikh Salmin Kambi kama ana chochote aweze kusema, kisha tutamkabidhi Sheikh Saidi atufungie inshallah kwa ajili ya dua na nasaha zake fupi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa furaha kabisa ningependa kujua kuwafahamisha ambao wanatusikiliza pamoja na kutuona kwamba juzuu zitakazoshindaniwa amiri wangu amezisahau hapa, hakuzisema. Basi ili kwa uhondo huo, basi inshallah nazitaja juzuu ambazo zitakazoshindaniwa hapa siku ya Jumapili ya tarehe 12 mwezi huu wa 5. Ni juzuu 3 hifdhi, juzuu 5 hifdhi, juzuu 7 hifdhi, juzuu 15 hifdhi na juzuu 20 hifdhi, ambazo ndizo zitakazoshindaniwa katika msikiti wetu huu wa Ijtimai ulioko hapa Kidoti inshallah.
Inshallah, kama alivyoeleza mwenzangu hapa ambaye ni naibu amiri, anasema kwamba alisahau na juzuu moja pia itakuwemo inshallah. Itakuwa juzuu 1, 3, 7, 15 na juzuu 20. Watoto wana vipawa vizuri kabisa, tunakuombeni muweze kuhudhuria, na mgeni rasmi wetu atakuwa Sheikh Said Nyange Al-Habib, Sheikh wetu Al-Allama atakuwepo hapa na atakuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu, na jumuiya imeridhia kuwa mgeni rasmi Sheikh Said inshallah. Baada ya maelezo haya mafupi, na mkabidhi Sheikh Said aseme chochote na baadaye inshallah atatufungia kwa dua. Sheikh Said, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
La mwanzo ni kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katuwafikisha ndani ya muda huu kuwepo hapa kwa ajili ya fikra hii ya kufanya mashindano kwenye eneo hili la Kidoti ndani ya msikiti wa Ijtimai siku ya Jumapili iliyotukabili hapo mbele insha Allah. Wito wetu tu ni kualika pia walimu wa madrasa mbalimbali, sawa za wanaume sawa zile za wanawake, wakubwa na wadogo, wale ambao tu watakuwa hawatotupa shida kuhudhuria kwao hapa, kwamba tunawaomba walimu waendelee kulihamasisha hili na tunawaalika rasmi kwamba na wao wahudhurie. Wao ni kama wao, lakini pamoja na vijana wao, ili kuja kujifunza mambo mengi kupitia zoezi hili la mashindano ya Qur'ani tukufu kwa ugeni huu ambao utakuwa upo hapa na sisi tukiwa ni wenyeji. Tutajitahidi kuitoa taarifa hii maeneo mbalimbali, misikiti mbalimbali, madrasa mbalimbali, lakini na wewe ambaye itakufikiria taarifa hii unayo haki ya kulifikisha hili la kheri kwa mwenzako, ili na yeye awe ni mmoja miongoni mwa wale watakaohudhuria na kuja kufaidika kwenye mashindano haya. Na ikumbukwe pia kuhudhuria kwako ni muhimu, kwa sababu ikiwa wewe utakuwa ni msikilizaji, basi kwa kila aya moja utakayoisikiliza siku ya Kiyama itakuwa ni nuru kwako, sambamba na yule msomaji, kila aya atakayoisoma hapa na yeye siku ya Kiyama itakuwa ni nuru kwake, kwa mujibu wa hadithi zilivyothibiti. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tuwe na shime, tuwe na bidii, hili ni letu, na kama hutohudhuria hili basi subiri jingine ambalo unahisi hilo ni zuri, hudhuria. Lakini hili tunaliona ni zuri kuja kwako hadi kurejea kwako, umo ndani ya kheri na utakuwa umo ndani ya karamu ya Mungu, uko ukiwa ni mgeni wa Mungu, uko kwenye nyumba ya Mungu, ukiwa uko kiwanje miongoni mwa viwanja vya peponi. Kwa hiyo hatuna mengi ya kuongeza kwa muda huu, isipokuwa kama tulivyoalikwa na sisi tunaongeza kualikeni kwamba tupeane taarifa hii mkubwa mdogo, ili inshallah siku hiyo ya Jumapili hiyo hapo mbele iliyotukabili tuujaze huu msikiti wa Ijtimai ili tufaidike na tujione raha juu ya kusoma na kuisikiliza Qur'ani tukufu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma sahhil lana ma nuridu wa najjina mimma nakhafu bifadlika latifu innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ya muyassira kulli asir yassir lana kulla amrin asir wa taysirul asir alayka yasir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.